Mara baada ya Raymond Mwakyusa Rayvanny Vanny Boy kuwa mbali na kambi ya WCB, kuwa mbali na kundi la Wasafi Classic Baby, amekuwa akijihusisha na wasanii wengine tofauti tofauti, huku akifungua mipaka ambayo kiuhalisia wengi walihisi imefungwa kipindi akiwa WCB. Na kweli mara baada ya kufika tu nchini kutoka nje ambako alikuwa akiendelea na shughuli zake, alitangaza wazi kwamba sasa ni muda ambao wanatakiwa wafanye kazi na wasanii wa nyumbani, ni muda ambao ni unamruhusu yeye kukutana na wasanii wenzie walioko nchini Tanzania ili kuweza kupushi mziki wetu kwenda mbali zaidi. Lengo kubwa hapa si kwamba anawasaidia yeye tu, ila pia wanasaidiana ili kuusogeza mziki wetu. Na ilikuwa ni kauli ambayo imekuja muda mchache sana baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutangaza kwamba kuna umuhimu wa wasanii kuwa na umoja ili waweze kupeperusha vema bendera ya Tanzania kimataifa na waweze kushirikiana vilivyo huko ambako wanaupeleka muziki wetu. Sasa Rayvanny akatangaza kwamba niko nyumbani, wasanii wangu wote wa Tanzania naomba tumeni nyimbo zenu ili tufanye korabo za kutosha. Ni muda wa kufanya collaboration nikiwa home. Nadhani namba yangu mnaifahamu, basi tumeni ngoma zenu nami nijue namna gani tunafanya. Watu wakatuma ngoma kibao, huku wengi sasa wakimuhusisha Vanny Boy, Rayvanny pamoja na Konde Boy ambao ni Harmonize. Maana Harmonize alishatangaza muda mrefu kwamba hana tatizo na msanii yeyote na hatarajii kuwa na matatizo na msanii yoyote. Siku iliyofuata Rayvanny akaonyesha wazi kwamba mwitikio ni mkubwa na akawashukuru wasanii huku akisema ngoma ni kali sana, tuingie studio turekodi. Sasa leo tena bwana kaibuka na kupongeza kambi ya Konde Music Worldwide kwa kile ambacho wamekifanya. Of course ni jambo jema sana ambalo limefanyika, hata ungekuwa wewe linahitaji pongezi. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo watu huwa tunafanya lakini tunashindwa kupongezana kutokana na ule wivu, lakini sidhani kama wivu wa maendeleo una maana yoyote kwa namna ambavyo game yetu inavyoenda saizi, kwa sababu kuna kitu ambacho wanasaikolojia wanasema sana kwamba unapomsupport mtu hakuna chochote kinachoondoka kwenye upande wako. Zaidi zaidi unaendelea kuongezea, unazidi kujiongezea reputation na watu wanazidi kukuona na kukutambua zaidi, thamani yako inazidi kuwa kubwa, kwa sababu huyu uliyemsaidia hata kama hatotangaza wala hatosema chochote kuhusiana na wewe, bado ndani ya dhamira moyo wake kuna kitu kitakuwa kinamgonga na kumkumbusha mara kwa mara kwamba usingekuwa hapa asingekuwa fulani, usingekuwa hapa isingekuwa hivi. Ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi sana kusaidiana, kubebana, lakini pia na kuhakikisha muziki wetu unaenda mbele zaidi. So hiki ambacho kinafanyika kumpongeza Harmonize kwa jambo kubwa, kwanza namna ambavyo anashirikiana na wasanii wake, amekuwa akiwa support sana. Angela tumeona namna ambavyo anakuwa excited kuwa na Harmonize, anazungumza wazi kabisa kwamba kuna muda anahisigi raha zaidi akiwa karibu na Harmonize kuliko kawaida ama kuliko hata wengine ambao anakuwa nao karibu. Anasema ni mtu ambaye ni mkarimu, mcheshi, lakini pia mwenye moyo wa upendo kupita kawaida. Sasa pongezi nyingine zimwendee Harmonize kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya pale Mtwara. Unajua alitangaza kwamba punde tu atakapodondoka Mtwara ni maandalizi ya show yake, basi vijana wote walioko Mtwara ambao wana bajaji, boda boda waende kupata mafuta pale ambapo atakuwepo. Na ni kweli ametua akaendelea kugawa mafuta, lakini pia mapokezi ambayo yamefanyika kule ni lazima tumpongeze. Unaikuja kudhihirisha kabisa kwamba ni kwa namna gani mwamba anakubalika nyumbani. Moja kati ya sifa kubwa ya nchi nyingi za Kiafrika, tunatembea na ule usemi wa nabii hakubaliki kwao, lakini huyu ni nabii ambaye amekubalika kwao kabisa, kwa sababu ukizungumzia Makonde na Harmonize da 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 uambii kitu, kwa sababu kwanza ni moja kati ya watu ambao wamekuja kuwafanya kuwa proud, wa feel heshima ambayo wao wanastahili, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamejitahidi kuwa sehemu ya mafanikio makubwa sana ya kabila hili, kwa sababu amekuwa akiwa promo. Zamani walikuwa wanaogopa kujitambulisha au ni Makonde wanatoka Mtwara na ishuka hizo, lakini kupitia Harmonize saizi Makonde kibao wanaona fahari kujiita Konde Girls, Konde Boys na stuff kama hizo. So amefanya heshima iwe kubwa zaidi, pongezi kwake. Unajua anatarajia kufanya bonge moja la show.
Hivi karibuni pale Mtwara, ambao kuna chimbo linaenda kufunguliwa huko, amelitaja kwa majina muda mwingi sana. Kwa yeye ni moja kati ya watu ambao wamesema ukumbi utatosha watu 500 tu, na anataka kuimba nao hao hao, hivyo watu wawai mapema kuchukua tickets zao ili waende wakashirikiane naye ama wakiimbe naye pamoja. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinahitaji pongezi zaidi, hajataka kufanya show na kunufaika yeye mwenyewe, basi kaamua kuonyesha kwamba yupo nyumbani, karudi nyumbani kwa kutia wese kwa baadhi ya mashabiki zake ambao walijitokeza, jamaa kibao ambao walijitokeza. Hiki kitu Rayvanny pia aliwahi kukifanya Mbeya, pindi ambapo ametua nyumbani na yeye mwenyewe aligawa kiwese kwa baadhi ya mashabiki kibao na vijana wenzie ambao wapo katika harakati za utafutaji, nikimaanisha boda boda ambao wamekuwa nao karibu kwa muda mwingi sana, kwa sababu hawa ndio watu ambao wanasupport kazi zao kupita kawaida. Madereva bajaji ni watu ambao wamekuwa wakisupport kazi zao kupita kawaida. Wanapiga machata mengi sana, mabango kibao ya picha zao au hata ngoma zao. Lakini sambamba na hilo pia hata hawa bodaboda wamekuwa wakipiga sana ngoma zao kwenye pikipiki zao. So ni moja kati ya vitu ambavyo kama wasanii wanatakiwa kuwathamini, kuwatambua na kuwapa heshima wanayostahili. So hongera Harmonize kwa kutambua hilo, lakini ni moyo tu wa upendo na kujali ambao wameamua kuonyesha. Sambamba na Harmonize aliongozana na uongozi wake, bosi wake ambaye anamuitaga boss. Huyu namzungumzia Chopa TZ, moja kati ya watu ambao wameanza kuhaswa na Harmonize muda mrefu, mwamba ambaye alitokea kwenye media, akaona kwenye media kuna mzingua, basi akaendelea kufanya biashara zake, mambo zake kimya kimya, akiwa anafanya ama anashirikiana na Harmonize. So ni moja kati ya watu ambao wanaijua kazi yake vizuri kabisa na anajua media zinaendaje, zinaendeshwaje. So ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakishirikiana sana na mwamba kwenye mambo ya hapa na pale. Ni issue muhimu ya msingi na ya kumpongeza sana, kwa sababu kukaa na timu ya watu wale wale kwa muda mrefu ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu unakuwa na mtu ambaye anakuelewa vizuri, anajua madhaifu yako na anajua strengths zako, anajua unapenda nini, hupendi nini. Na ndio maana watu wengi pia walimpongeza Harmonize kukaa na Zuena ambaye amesema ni chief wake muda mrefu, chief kuka muda mrefu kabisa, chef wa muda mrefu, tangu amekuwa signed na WCB. Katoka hapo akahama naye, amekuwa ni mtu akimwandalia chakula. So nowadays ni kama anamjua vizuri kabisa, anajua anapenda kitu gani, anapenda ale saa ngapi na mambo kama hayo. So hongera kwako, ni jambo kubwa zaidi, lakini pia la kupongezwa. Vanny Boy kama kunjue bwana, anasema ya nini kuendelea kuwekeana vigingi wakati wote tunajenga nyumba moja? Kwa nini tugombaniane fito? Mwenye nafasi ya kunyanyua anyanyue kwa wakati huo, na anaye mwenye nafasi ya kufikisha sehemu pia naye afikishe kwa nafasi yake. Moja kati ya vitu vikubwa zaidi pia, na mimi nasisitiza kwa wale mashabiki sasa, tusiendelee kukuza hizi beef, tuendelee kuwa support kwa namna yoyote ile. Hata kama unamsupport Vanny Boy haimaanishi umchukie Harmonize. Kama unamsupport Harmonize haimaanishi umchukie Diamond Platnumz, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja ya muziki wa Tanzania ambao ni Bongo Flava. Acha comment yako, usahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hii ni Hatua TV. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Usisite kutufuata na kutufollow. Hatua TV, with you everywhere.